Mara kadhaa naweza kusema kumekuwa na sauti nyingi zikitoka kila upande wa taasisi na kuhusu swala la taulo za kike kwa mtoto huyu. Kwenu Save the Children, hili mnaliweka kwa gani au mmeliangaliaje?
Ya, swala hilo ni la muhimu na ni swala ambalo linahusiana na masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo sisi kama Save the Children afya ya uzazi tunahamasisha na tunachangia pia kuhakikisha kwamba mtoto anapata taulo za kike. Kwenye baadhi ya program tunapaka tunatoa au tunajengea uwezo watoto wa kike wenyewe pia kuweza kutengeneza vifaa vya hedhi ambavyo wanaweza wakavitumia. Lakini pia tunahamasisha kwenye mashule yaweze kwanza kutambua elimu ya hedhi salama, lakini pia kuhakikisha kwamba mazingira yanazingatia ule usafi na utunzaji wa vile vifaa ambavyo vimetumika ambao ni salama. Lakini pia tunafanya kazi na wadau ambao wanatengeneza hizo vifaa vya hedhi kuhakikisha kwamba ule upatikanaji kule vijijini kama Kibondo ambako tunafanya kwenye jamii za ambapo kuna wakimbizi, makambi ya wakimbizi, tunafanya kazi nao Kibondo, ya.
Kule Kigoma. Ndio.
Tunafanya kazi nao kuhakikisha kwamba wanaweza kutengeneza wenyewe, kuzizalisha wenyewe na kuziana kwa bei ambazo ni nafuu, lakini pia zile ambazo ni special ambazo zimeshatengenezwa tayari, pia upatikanaji, kuhakikisha upatikanaji kwamba zinapatikana na wanajua namna ya kuzitumia. Kwa tunafundisha pia namna ya kuzitumia. Hedhi salama ni muhimu sana kwa sababu isipozingatiwa kuna watoto hawaendi shule kwa sababu tu anawaza kwamba nitaendaje na mimi niko katika siku zangu, nitafanyaje katikati ya watu nikiweza.